Ile furaha niko nayo, bunge leo imejaa. Na kwa nini inajaa? Leo mna meta meta, hakuna mtu anaonyesha dalili ya njaa. Mnasikia mzuri kwa serikali ya Ruto, ndiposa mnakuwa na duct ya nini, guts ya kuongea. Mimi sina maneno mingi, sipokuwa ningependa niseme serikali ya Kenya ni serikali ambayo inakuwa governed by the rule of law. Tunapewa nafasi kila baada ya miaka 5 tunachaguana. Ile kitu watu opposition wanakumbuka sana ni njia ya kupeleka Ruto nyumbani, ambao hawana arithmetic yake. I overheard we should be going to election next year. Are you aware of that? Are we told elections tunaenda after 5 years or tunaenda in what?
The fifth year.
The fifth year. So does the fifth year falls in 2017 or it falls in 2016?
2016.
Mwezi wa nane. So hiyo ndio time mnapeleka Ruto nyumbani. Shame on you. Even you don't know. Mimi furaha yangu sana leo, Mheshimiwa Kiberenga atanichallenge kabisa kwamba Ruto anaenda nyumbani. Isipokuwa utaratibu ya kupeleka Ruto nyumbani hakuna. Hakuna. Because kwa nini nasema hakuna? When we claim kwamba problems ile rais ana encounter hazikuemanate na regime yake, zilitoka hapo nyuma, tunapinga. Leo hii we are more than ready and more than willing to accommodate Project Uhuru. Yet my brother is coming here and telling us regime ya Uhuru iliborrow 6 trillion and they cannot account for it. The 6 trillion tunangojea kwa kampeni ya Matiang'i. We are not ready to use that money. In fact, asiwache kusimama. Now, mimi ile kitu inanifurahisha ama inanihuzunisha ni kwamba nawahurumia. Because I'm seeing candidature ya Kalonzo, I'm seeing candidature ya Matiang'i, I'm seeing candidature ya Maraga, and we are Gen Z. Eh? Na sisi kama watu wa Western na watu wa Mlima, na tunaomba Wakamba tuwe pamoja, Ruto aende nyumbani asubuhi. So you are not even sure. Mimi nawaambia na nawakumbusha, kaeni sawa sawa. Kaeni sawa sawa. Tutaongea Kizungu mingi, tutaongea Kiswahili mingi, but tusipokaa sawa sawa, tusipokaa sawa sawa, mtu hata asisonge karibu na mimi kwamba anataka unga. I overheard some Kenyans complaining about Mbadi meeting the IMF. Kenyans, let us learn to bite or chew what we can buy. We bite what we can chew. Sababu ni, as a society, we cannot live in isolation. And if you know how the government works, the government operates through internal sourcing and external sourcing. That one does not mean our external partners are controlling our budget. But of course, based on one fact kwamba kuna some debts we owe. At the same time, our budgets also runs in tandem with our expectation with the deficit. At one point, we need to sit down. So, if you want to run a country that is run as a banana republic, then I think we are in a misplaced society. Let us be accommodative, however much mnataka kupeleka Ruto nyumbani na mdomo. Let us be accommodative up to this time, mpaka time yake ya kuisha yeye ifike. Ambao nawakumbusha mheshimiwa ni 2030. Na huwa sikuangi nayo. That's the comfortability about it. Na leo mheshimiwa hawa anatuambia kila siku we cannot advise on how to win an election because we've never won. But today I'm very perplexed. He's the one advising the wing that is going to remove Ruto from power.
No, I've not told those who win.
You've never be on the side of winning, tukiwemo na nani na mheshimiwa nani Ng'ang'a. Watu opposition kila siku. Sasa leo you are advising Matiang'i and who to win. Are they really going to win? That story for another day. Kidogo.
Sasa mbakisha dakika 3.
Najua yangu hata hiyo nimeongea ni mingi yangu. Yani you want even to control hii estate iko hapa, mainstream media mna control na bado mnatapatapa. Kuna kitu ningependa niongelee. Ningependa niongelee mambo ya Matiang'i. Matiang'i has become an household name because he's fronted as a contender. What I know is that Matiang'i is going to be among equals, but probably might not be the best. Ile kitu tunasema ama ile shout natoa, Matiang'i and his people wajipange sawa sawa na wakuje. We are more than ready to meet them. Na mimi ningependa niombe, wakati wanakuja hatutawadai hiyo 6 trillion walistash to the offshore accounts. Walete tu hiyo pesa ifanye kazi hapa, tutumie tusaidiane. But kura hakuna. Kura hakuna. Na kama kuna mtu nahurumia ni huyo mheshimiwa Matiang'i, because he's a darling to my heart. You can never be a project of somebody who could not make Raila be the president when he was in State House. Now yeye ni raia, atamsaidia na nini? Kama wakati akiwa rais Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuwa anaogopa Ruto kama ni plague. Sasa leo Ruto yuko State House, ata front Matiang'i akuja atoe nani? Huh? These people are kidding us. Huh? Na sisi watu wa Nyanza hatutakubali hiyo mchezo. Raila alichezewa juzi, wanaleta mtoto wetu, si wachukue Mluya wachezee. Wakina Kiberenge wanapiga tu mdomo hapa, walete Mtembea, anatembea frontiwe na Uhuru, pesa iko mingi hapo. Sisi watu wa Nyanza hatutachezewa namna hii, hatutakubali, na tutaongea kama watu wa nyumbani, ha? Na wakileta kujua, ha? Tutaleta Maraga. My friend, you cannot time me while Kiberenge talk 10 minutes. Haya, sasa wacha nimalize na mtoto wa nyumbani. Najua Kiberenge anafurahia sana wakati kuna narrative kwamba Orengo anapinga baba.
Sana sana sana.
Ni furaha kubwa sana. Bwana, let me tell you. Let me tell you. Ile kadi fiche iko hapo, hamtaelewa. Ile siku mtaacha kula kumbe kumbe, mtatuelewa. Na ile siku wakina Ng'ang'a wataacha kula mtokoi, mtatuelewa. Hapa kuna mchezo.
Omena ina
Baba hawezi pingwa. Ha? Na kama kuna mtu anajihisi mambo ya nani, mambo ya Orengo, eti Orengo anapinga mzee, rudi ufikirie vizuri, because hiyo narrative yote tunajua. Ha? Nani Simba Arati once said, hiyo mchezo tunajua bwana, na hivyo ndio tuko. Na kama kuna yule mtu anajihisi Ruto ataanguka, kama kweli ataanguka, ataanguka na kura yetu, lakini anguki, anguki, anguki.
Hapo umeongea. That is the only truth you have said. Clap for him.
Thank you very much.